Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Musabaka al-Quran ni jambo ambalo limezoeleka sana katika jamii zetu, hususan katika siku hizi tukufu ambazo tunaendelea nazo. Ni mwezi wa Ramadhan, mwezi ulioshushwa Quran. Leo hii tupo katika Madrasa Ridha Ar-Rahman iliyopo Kwarara. Moja kwa moja ungana nami Maua Maalim ili kushuhudia musabaka wa aina yake.
Naam, kijana, swali lako la kwanza linakuja kama ifuatavyo. Tusomee dua inayotakikana kusomwa wakati wa kutoka nyumbani.
Bismillahi tawakkaltu walallahi wala haula wala quwwata illa billah.
Naam, amepata.
Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Hii ni dhikri ya nini?
Hiyo ni dhikri ya kuomba riziki.
Ameipata.
Ninaomba uikamilishe adhkari ifuatayo. Allahumma ighfirli wa liwalidayya wa lilmuslimin. Allahumma ighfirli wa liwalidayya wa lilmuslimin. Endelea.
Allahumma ighfirli waliwalidayya walilmu'minin walilmuslimina walilmuslimat walmu'minina walmu'minat alahyai minhum wal amwat.
Walilmuslimin. Amepata.
Imezoeleka katika jamii zetu kushindana mashindano mbalimbali ya Quran. Leo hii tumeona mashindano ya dua na adhkar ambayo yamejumuisha wanafunzi wa Ridha Ar-Rahman pamoja na walimu wao. Je, ni lipi haswa lengo la kuwepo mashindano haya?
هذه الأذكار هي مما حث عليه النبي صلى الله عليه وسلم في أن يقولها المسلم كل يوم، يعني لا بد أن يلتزم المسلم بهذه الأذكار لأنها تحفظه من الشيطان الرجيم، وأيضا ترفع درجاته، لأن الله عز وجل أمرنا بأن نكثر من ذكره فقال: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما، وقال: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Anasema makusudio hasa ni kumjenga mtu katika kutaja adhkar asubuhi na jioni na kila siku, kwa sababu inakuwa inamlinda na mashaitani na inakuwa inamlinda yeye mwenyewe na mambo ambayo yanaweza kumpata. Na Mwenyezi Mungu ametaja kwenye Qur'an wanaomtaja sana wanaume na wanaomtaja sana wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo mema na makazi mazuri.
Ni kweli kwamba mumeona jamii imesahau sana matumizi ya adhkar pamoja na dua. Ndiyo sababu iliyopelekea kuwepo kwa mashindano haya.
كثير منهم لا يحفظ هذه الأذكار، يعني الكثير من خصوصا الصغار، ربما الكبير حفظها لكن الصغير إذا ما كان حفظها لا بد أن يحفظها، لأنه سيقولها كل يوم 5 مرات بعد الصلوات، وسيقولها كل يوم في الصباح وفي المساء. هذا لا بد أن يكون محافظا عليها وحافظا لها منذ الصغر. إذا لم يكن حافظا لها وهو صغير متى سيحفظها؟
Anasema ni kweli watu wazima wanawezekana wanajua hizi adhkar, lakini watoto wadogo hawajui. Kwa hivyo wanafundishwa ili kuweza kuzibeba hizi adhkar na kuweza kuzifanyia kazi asubuhi na jioni na kuzihifadhi kabisa ili waweze kuenda nazo kwenye maisha haya.
Bila shaka hamasa imepatikana na kushirikisha washiriki wasiopungua 20. Mwalimu wa Madrasa Ridha Ar-Rahman Ustaz Salim Nasor alionyesha kuhamasika katika mashindano haya.
Kubwa zaidi, wazee pamoja na walimu wa vyuoni wawafundishe hizi adhkari wanafunzi pamoja na watoto majumbani, ili waweze kukua katika maisha yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, natumai ni bahati moja tosha uliojionea kutoka Al-Madrasa Ridha Ar-Rahman iliyopo Kwarara. Natumai umejifunza mengi kutoka hapa, kwani dua na adhkar zinatuonesha kinga katika mioyo yetu, pia ni kinga kwa kila kitu chetu. Ulikuwa nami Maua Maalim. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu.